Nakushukuru Bwana Yesu. Haleluya. Oh, haleluya. Nakushukuru Bwana Yesu. Haleluya. Basi sauti yako, haleluya. Nakushukuru Bwana Yesu. Mwambie tena haleluya. Nakushukuru Bwana.
Baba, tunakutukuza. Baba, tunakuhimidi. Baba, tunakushushia sifa. Baba, tunakushushia heshima na utukufu, maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo, mtu mmoja aseme amen. E Bwana, niinue mimi kwa imani, nisimame mimi, nipande milima yote Bwana, e Bwana, nipandishe. Haleluya! Hebu tembea kwanza kwa watu watatu wanne, waambie hongera kwa kuona mwaka huu. Bwana amekuchagua, Bwana amekuinua, Bwana amekuchagua, Bwana amekuinua, si kwa akili zako, si kwa nguvu zako, si kwa ufahamu wako, bali ni kwa neema. Acha Mungu aitwe Mungu, acha mfalme aitwe mfalme, acha Jehova awe Jehova. Haleluya! Tunamshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea.
We thank God for the great works that He has done to us.
Yamkini tulifikiri tungekufa kabla hatujauona mwezi wa 12,
Maybe we thought that we would have died before we see this the last December,
lakini Bwana ametutetea.
but God has helped us.
Tuliposikia kuna corona
When we heard that there is Corona, and we knew that we could not make it, but the Lord helped us.
tukajua hatutavuka, Bwana akatuvusha. Tuliposikia kuna Ebola tukajua ndugu yetu atakuja, lakini Bwana akamleta.
When we heard that there is Ebola, we knew that our friend would not come, but God brought him
Maanake lipo kusudi chini ya jua katika ardhi ya Golgotha, kwamba kuna neno ambalo ulikuwa hujakutana nalo.
because there is a purpose under the sun in the land of God, that there is a word. You did not
Mungu ana sababu ya wewe ukutane na hilo jina, maisha yako yabadilike, amani yako ibadilike, uchumi wako ubadilike, ikapate kubadilika.
God has a reason for you that you have to meet your life should be changed. Your peace should be changed. Your economy is going to be changed.
Hakuna kitu kizuri
There is nothing so good
kama akili yetu ikibadilika na ikazaa matunda, na ikizaa matunda, hata wanadamu wote waseme hakuna Mungu, wewe utasema nina Mungu.
when our mind is being transformed and gives some fruits. When it gives some fruits, even if everybody says there is no God, you can still say there is God.
Hata wanadamu waseme utakufa, wewe utasema nitaishi.
If everybody says you're going to die, you say that I'm going to live.
Wote wanasema hautafanikiwa,
If everybody says This moment,
Nilikuwa namkaribisha mtumishi wa Mungu.
I'll just welcome servant of God.
Hallelujah. Hallelujah. Our God lives.
Mungu wetu
He lives. He is alive.
yuko hai, yuko hai,
He is alive. And he is a champion of champions.
na yeye pia ni mshindi wa washindi.
Who knew that I'll be here in Tanzania?
Nani anajua kwamba ningekuwepo hapa Tanzania?
Who knew that I'll stand before you?
Nani angejua kwamba ningeweza kusimama mbele yenu?
Who knew that I'll speak to people so beautiful, handsome looking like you guys?
Nani angejua ningeweza kusimama na kuzungumza kwa watu wazuri wanaonekana kama nyinyi?
Who knew?
Nani angejua?
Jehovah.
Yehova ndiye aliyejua.
Jehovah. Hallelujah.
Haleluya.
I want to salute the bishop,
Nataka ni mheshimu askofu, wazee,
the elders, Mama Bishop, pastors, every elder in the house.
wachungaji, kila mzee kwenye kanisa hili.
And I want also to salute everyone in the house of the Lord.
Lakini pia nataka nimsalimie kila mmoja katika hii nyumba ya Mungu.
I welcome you in 2023.
Ninawakaribisha katika mwaka 2023,
A year of victory, a year to overcome, a year to override whatever the enemy has said before you.
mwaka wa ushindi, mwaka wa kushinda, mwaka wa kuweza kuvuka chochote kile ambacho adui ameharibu.
It is a year that you will glorify the Lord.
Ni kwamba ni mpango wa Mungu unaenda kutukuza Mungu.
It is a year that you look behind and say, wow,
Ni mwaka ambao unaenda kuangalia na kuangalia nyuma na kusema wow, nimesema hivi
I have said this, not by might, not by power, but by the Spirit of the living God.
na sio kwa nguvu wala sio kwa uwezo, bali kwa Roho wa Bwana.
I have 25 minutes, and I'm going to utilize it very quick.
Ninao watu 25 na ninaenda kuwatumia haraka sana.
Thanks for everybody who has been with us through this seminar.
Asante kwa kila mmoja ambaye amekuwa pamoja na sisi,
And those who knew in the seminar, I have shared 7 things concerning the human you.
na wale ambao walikuwepo kwenye semina nimeshirikisha vitu 7.
Number one, you're a child of God.
Kitu cha kwanza, wewe ni mtoto wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Number two, you are a God.
Cha pili, wewe ni Mungu.
Why do I say that?
Kwa nini nasema hivyo?
It is imperative that you know who you are.
Kwa sababu ni muhimu sana kujua wewe ni nani,
Then you need to know who your God is.
lakini pia kujua Mungu wako ni nani.
Why do I call you a child of God?
Kwa nini nakuita wewe ni mtoto wa Mungu?
According to John chapter 1, verse 12, it says, as many as believed him, he gave he the power to become children of God.
Katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 inasema wale wengi waliomwamini aliwapa uwezo kuwa wana wa Mungu.
And when Jesus is teaching us to pray,
Na Yesu alipokuwa akitufundisha kuomba
he said, pray this way.
akasema, ombeni namna hii:
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
In other words, Jesus sees you as a son, as a child of the Almighty.
Kwa hiyo Yesu anakuona kama mtoto wa Mungu aliye hai.
Amen. So for that reason, I'm going to ask you to whisper to a neighbor to you.
Na kwa sababu hiyo nataka umnong'oneze jirani yako,
Whisper to her or him and tell her these words.
mnong'oneze jirani yako,
Do you know? Whisper to your neighbor. Do you know
mnong'oneze jirani yako, mwambie unaelewa
the God of Abraham?
kwamba watoto wa Abraham, Mungu wa Abraham,
The God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, he is my father.
Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo ni baba yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody down there has understood what it means.
Kuna mtu mmoja pale chini amenielewa.
Now, the book of Psalms, God speaks that I have said, ye are gods, sons of the Most High God.
Katika kile kitabu cha Zaburi,
Psalms say, ye are gods, sons of the Most High God.
ile Zaburi inasema ninyi ni miungu na wana wa Mungu aliye juu.
John chapter 10, verse 34 and 35.
Yohana sura ya 10.
Jesus also stresses on this verse.
Na Yesu pia akaimarisha ili andiko.
If unto them the word came, he called them gods, and scripture cannot be broken.
Na wale ambao neno lilikuja kwao aliwaita Mungu na andiko haliwezi kubadilika.
If you are here and you can hear the word of God, God looks at you as a God.
Na wewe kama uko hapa na unaweza ukaelewa neno la Mungu, Mungu anakuangalia kama Mungu.
In 2023, you must know who you are.
Katika mwaka 2023 lazima ujue wewe ni nani.
You are a son, you're a child, you're a daughter of the Almighty God.
Wewe ni mtoto, wewe ni binti wa Mungu aliye hai.
Secondly, you are a God.
Ya pili, wewe ni Mungu.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
That you have power to create.
Kwamba una nguvu ya kuumba.
That's why scripture says the power of life and death is on your tongue.
Na hicho ndicho andiko linasema kwamba nguvu ya kuumba na kuharibu iko katika ulimi wako.
Now, and that's why the scripture says, what thou shalt bind on earth shall be bound in heaven.
Na ndiyo maana maandiko yanasema chochote utakachokifunga hapa duniani kitafungwa kule mbinguni.
That's why scripture says, and thou shalt decree a thing, and the Lord will establish it.
Na ndiyo maana maandiko yanasema na chochote utakachokitamka kitakuwa.
That is why scripture says, and thou shalt speak to this mountain, be thou removed, and it will be removed.
Na ndiyo maana maandiko yanasema na utaenda kuusemesha mlima na huo mlima utaondolewa.
Why?
Kwa nini?
Because you are a God.
Kwa sababu wewe ni Mungu.
In 2023, begin to create goodness ahead of you.
Katika mwaka wa 2023 tamka na ukiri kuumba mazuri mbele yako.
Begin to speak goodness in front of you.
Tamka na kukiri mazuri mbele yako.
I can speak goodness better than you want it.
Naweza nikazungumza mazuri kuliko unavyotaka.
You know what you want in 2023.
Unajua nini unachotaka katika mwaka wa 2023?
Speak it out, decree it, declare it, and it will be established.
Kitamke, kitamke, kikiri, kikiri na kitaonekana.
Now the other five things you need to know.
Na kuna vitu vitano unapaswa kuvijua.
Who is your father?
Nani ni baba yako?
Your father, he does not lie.
Baba yako yeye hasemi uongo.
Your father does not repent.
Baba yako yeye hajuti.
Numbers chapter 23, verse 19.
Katika kile kitabu cha Hesabu sura ya 3 mstari wa
23, verse 19.
sura ya 23 mstari wa 19.
God is not son of man to lie, nor to repent.
Mungu yeye hajuti
Hajuti aseme uongo.
wala hasemi uongo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. He does not repent and he does not speak lies.
Yeye hasemi uongo wala hajuti.
Psalms 89, verse 34.
Na kule kwenye Zaburi sura ya 9 mstari wa
My covenant I'll not break, nor alter the word I have spoken.
agano langu nililoliweka halitolivunjika wala halitoshinda kuimarika.
He does not lie.
Yeye hasemi uongo.
He does not break, he does not repent.
Yeye hajuti wala havunji agano lake, wala yeye habatilishi neno lake.
He does not break a covenant, and he does not alter his word. Malachi chapter 3, verse 6.
Malaki sura ya 3 mstari wa 6.
I, the Lord God of Jacob, I do not change.
Mimi ni Mungu wa Yakobo ambaye sibadiliki.
In other words, he does not lie. He does not repent.
Kwa sababu yeye hasemi uongo, yeye hatubu wala havunji agano lake, wala habadilishi neno lake.
He does not break covenant. He does not alter his word. He does not change.
Yeye habadiliki.
That means he's a trustworthy God.
Maana huyu ni Mungu anayeaminika.
If he was a man, I would like to be married to such.
Kama angekuwa ni mwanaume basi ningetamani kuolewa na huyo.
If she was a woman, I would like to be married by him.
Kama angekuwa ni mwanamke ningetamani kumuoa huyo.
He does not break covenant.
Yeye havunji agano lake.
He does not lie.
Yeye hasemi uongo.
He does not alter his word.
Yeye habadilishi neno lake.
He does not change.
Yeye habadiliki.
What he told you 100 years ago is as fresh as it is today.
Kile alichokuambia miaka 200 iliyopita anakifanya leo.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Identify the voice of the Almighty God.
Unapaswa pia kutambua sauti ya Mungu mwenye nguvu.
Today, I want to take this opportunity shortly
Leo nataka kuchukua hii nafasi kukuonyesha
and to show you two voices and show you two voices.
na kukuonyesha sauti mbili,
Those voices are the same God,
na hizo sauti zote za Mungu mmoja,
and he's speaking the same thing at different times.
na anazungumza kwenye kitu kimoja, lakini katika majira tofauti.
We will be reading from Deuteronomy chapter 28.
Tutasoma katika Kumbukumbu sura ya 28.
And it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all his commandments which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all nations of the earth.
Itakuwa Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yote niliyokuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokukuza juu ya mataifa yote duniani.
He who does not lie, he who does not change his word, he who does not break covenant, he who does not alter his word, he has promised, if you be faithful, he will lift you up.
Yeye ambaye hasemi uongo, yeye ambaye habadiliki, yule ambaye havunji agano lake, ni yule ambaye habatilishi neno lake. Ameahidi kama utakuwa mwaminifu Atakuinua,
He will uplift you up to the earth.
atakuinua juu ya mataifa.
Everyone will be underneath you.
Kila neno litakuwa chini yako, lakini katika hali,
But the condition is your ability to listen and obey him.
lakini angalizo kuu ni kumtii na kumheshimu.
Failure to do that it produces great catastrophes.
Ukishindwa kufanya hivyo, italeta matokeo tofauti na hiyo.
So I pray and I beseech you, 2023, be obedient to the voice of the Lord, and it will be well with you.
Kwa hiyo ninaomba na ninakusihi katika mwaka wa 2023 uwe mtii katika sauti ya Bwana, na itakuwa salama kwako, itakuwa salama kwako.
It will be well with you. Now I want to take you to the same voice, 2 Peter
Nataka nikupeleke tena kwenye sauti nyingine katika hiyo hiyo sauti.
chapter 1, 2 Peter chapter 1.
Sorry.
2 Peter chapter 1,
Petro wa pili sura ya kwanza.
verse 16 and 17.
Petro wa pili sura ya kwanza,
Verse 16 and verse 17. You will read there on your time.
sura ya kwanza mstari wa 16.
And Peter said, Peter was elaborating on a situation that had taken place.
Alikuwa kwenye mazingira ambayo yalikuwa yanatokea,
And he said that as they were somewhere,
na tulipokuwa mahali
they heard a voice from excellent glory.
wakasikia sauti kutoka juu,
The voice from excellent glory.
na sauti kutoka
When you try to listen to the voice of the excellent glory, it is the same voice that spoke in Deuteronomy.
ukianza kuisikia hiyo sauti ya utukufu, ni sauti ile ile ambayo ilizungumzwa katika Kumbukumbu, lakini katika wakati huu inazungumza katika majira yetu, inazungumza katika majira yetu.
But this time is speaking in our time. Is speaking in our time. What is the voice from excellent glory saying?
Na hiyo sauti kutoka katika utukufu inasemaje?
It is important, it's crucial, it's vital, it's imperative that you understand what the voice is saying.
Ni muhimu sana kuelewa hii sauti inamaanisha nini.
Hallelujah.
Haleluya!
Because that voice determines your future.
Kwa sababu sauti hiyo inaamua hatima yako.
That was not the voice of a preacher.
Ilikuwa sio sauti ya mhubiri, ilikuwa sio sauti ya nabii,
It wasn't the voice of a prophet. It was not a sound of a wannabe preacher.
ilikuwa sio sauti ya nabii yoyote wala mtumishi.
It is a voice that is above all voices.
Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa sauti juu ya sauti zote.
Now, I'm very interested in what it said.
Na nilikuwa nimehamasika na kile kinachosemwa.
What does the voice say?
Hiyo sauti inasema nini?
If you turn your Bibles to Luke chapter 9,
Kama ukienda kwenye Luka sura ya 9
I believe it's verse 35.
ule mstari wa 35.
Let's listen to this voice.
Hebu tusikilize hii sauti. Luka 9 mstari wa 35. Biblia inasema, sauti itokayo katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye.
And the voice said, "This is my son."
Na sauti inasema, huyu ni mwanangu.
That tells us who was talking, do you think it was? Who was speaking?
Na hii inaonyesha ni nani alikuwa anazungumza.
Who was speaking?
Nani alikuwa anazungumza hapa?
Church, who was speaking?
Kanisa, nani alikuwa anazungumza hapa?
Who was speaking?
Nani alikuwa anazungumza?
He speaks loudly, clearly, vividly, and said, "This is my son in whom I'm pleased."
Kazungumza kwa nguvu, sauti kwa ujasiri kabisa kwamba huyu ni mwanangu.
And then he makes a commandment.
Na ikawa kama amri
He said, "Listen to him."
kwamba msikilizeni yeye.
If you are to see success 2023, you must have the ability to listen to Jesus.
Kama unatafuta mafanikio katika 2023, ni lazima ujitiishe kumsikiliza Yesu,
Jesus will cross you 2023.
kwa sababu hii ndio mpenyo wako kwenye mwaka wa 2023.
Jesus will pave a way for you 2023.
Yesu atafungua njia kwako kwenye mwaka 2023.
Jesus is the way, truth, and life.
Na Yesu ndio njia kwenda kwenye hayo maisha.
If you need anything, back to Jesus.
Kama unahitaji chochote kile, nenda kwa Yesu.
If you want to go higher, call upon Jesus.
Kama unataka kwenda mbali zaidi, mwite Yesu.
If you want to see the Lord excel you beyond the ability of your enemies, call upon the name of Jesus.
Kama unataka kumwona Mungu akikutetea katikati ya maadui zako, unatakiwa uliite jina la Yesu, kwa sababu Yesu
Because Jesus is whom the Father has handed us.
ndiye ambaye Mungu ametukabidhi na kutuambia tumsikilize yeye.
And listen to me. If you read Deuteronomy chapter 28,
Ukisoma kwenye Kumbukumbu sura ya 28,
there are a lot of promises there when you obey the Lord.
kuna ahadi nyingi pale utakapomtii Bwana, pale utakapomtii Bwana katika mwaka wa 2023
When you obey the Lord, 2023, you are going to see what you never dreamed of.
unaenda kukiona ambacho hujawahi kuambiwa.
Blessed shall thou be in the city, blessed shall thou be in the field.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa kijijini.
When you listen to Jesus, you'll be blessed getting in Kariakoo and getting out of Kariakoo.
Ukimsikiliza Yesu utabarikiwa ukiingia Kariakoo, utabarikiwa ukitoka Kariakoo.
You'll be blessed getting in Dar es Salaam and stepping out of Dar es Salaam.
Utabarikiwa ukiwa Dar es Salaam, utabarikiwa ukiwa nje ya Dar es Salaam.
Because God does not break his covenant, he has committed to bless you.
Kwa sababu Mungu havunji agano lake aliloahidi kukubariki.
But you need to obey to the voice of Jesus.
Lakini lazima utii sauti ya Yesu.
You need to obey.
Lazima utii.
And what does the voice say?
Na hiyo sauti inasemaje?
In Matthew chapter 5, verse 48.
Katika ile Mathayo,
Matthew chapter 5, verse 48.
Marko sura ya 5,
Be thou perfect as your Father in heaven is perfect.
muwe wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
What does the voice of Jesus say?
Hiyo sauti ya Yesu inasemaje?
Matthew chapter 5, verse 20.
Ile Mathayo sura ya 5 mstari wa 20.
Unless your righteousness exceed that of a Pharisee or Sadducee, thou shalt not enter the kingdom of God.
Sorry.
Unless your righteousness
Ni mpaka pale unapokuwa mtaua
exceed that of a Pharisee or a Sadducee, thou shalt not enter.
na uzidi kiwango cha Mafarisayo, ndipo utaweza kuingia kwenye ufalme.
If you listen to the voice of Jesus, you will enter into his rest.
Kama ukisikiliza sauti ya Yesu, utaingia katika upumziko lake,
You will enter under his power.
utaingia katika nguvu yake.
When you listen to Jesus, you will enter under his jurisdiction.
Ukimsikiliza Yesu, utaingia katika mamlaka yake.
Hallelujah.
Haleluya!
And these blessings of Deuteronomy chapter 28, not only shall they follow you, but they will overrun you.
Na hizi baraka ambazo ziko katika ile Kumbukumbu 28 sio tu zitakufuata, lakini zitakumiminikia.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. So my brothers and sisters, I beseech you on my knees, let us listen to the voice of Jesus.
Kwa hiyo kaka zangu na dada zangu, ninawasihi katika magoti, acha tukasikilize sauti ya Yesu.
Let the voice of Jesus be your number one 2023.
Acha sauti ya Yesu iwe namba moja katika mwaka 2023.
That voice will lead you to the kingdom.
Hiyo sauti itakupeleka kwenye ufalme,
That voice will lead you to the wealth you've been desiring.
na hiyo sauti itakupeleka kwenye mali unazozitaka.
Those who love me, those who love me, they do my works.
Wale wanaonipenda watafanya kazi zangu.
If you love Jesus, as you came into this house, I pray that obey his command.
Kama unampenda Yesu na umekuja katika hii nyumba na kuomba utii amri zake, ninaomba utii amri zake.
I pray, obey his command. Oh, hallelujah. And when you love him, he has promised that me and my Father, we shall visit you.
Haleluya! Na unapompenda, ameahidi, mimi na Baba yangu tutakutembelea.
I pray that 2023, the Lord God Almighty visit your home.
Ninaomba mwaka 2023 Mungu mwenye nguvu akutembelee.
I pray 2023, the Lord step in your courtyard.
Na ninaomba mwaka 2023 Mungu atembee kwenye njia zako.
I pray that 2023, the Lord bring a child in your home.
Mwaka 2023 Mungu alete mtoto kwenye nyumba yako.
I pray that 2023, the Lord to bring every dream you have wanted.
Ninaomba katika mwaka 2023 Mungu alete kila ndoto uliyokuwa unaitamani.
Hallelujah.
Haleluya!
And that is not dependent on your prayer.
Na hiyo haitegemei maombi yako,
That is not dependent on your fasting.
na haitegemei kwenye kufunga kwako,
That is not dependent on your ability to be obedient to his word.
itategemea kwenye uwezo wako wa kuitii sauti yake.
Not the miracle water, not the miracle anointing, but your obedience to his word.
Sio mafuta ya upako wala sio maji ya upako, ila kwa kuitii sauti yake.
When you obey his word, success is ahead of you.
Ukiitii neno lake, mafanikio yanakuwa mbele yako.
When you obey his word, hallelujah, there's something strange.
Ukilitii neno lake, haleluya. Kuna kitu cha ajabu,
He said, if you abide in me, and my words abide in you, whatsoever thou shalt ask my Father.
kama mkikaa ndani yangu, kama neno langu linavyokaa ndani yenu, chochote utachomuomba Baba katika mwaka 2023
2023, you have the ability, the notion to ask the Father whatsoever thou desire, and he will bring it to pass.
utakuwa na ujasiri wa kumwambia Baba chochote unachotamani na yeye atakupa.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Where are the mountain movers?
Wako wapi wanaondoa milima?
Where are the mountain movers?
Wako wapi waondoaji wa milima?
I want to see a hand of a mountain mover.
Nataka nione mkono wa mtu anayeweza kuondoa mlima.
If you are the mountain mover, I want you to stand on your feet and say, I will obey the voice of God.
Kama wewe ni mwondoaji mlima, nataka usimame kwa miguu yako na useme nitatii sauti ya Mungu.
I want you to ask to tell somebody, me and my family, we shall
Nataka umwambie mtu, mimi na familia yangu Yako atashangaa.
They will come against you in one way, and they will be dispatched in several ways.
Atakuja kwa njia moja na watanyanyika wakatawanyika kwa njia nyingi.
Why?
Kwa nini? Kwa sababu utakuwa unatembea na Mungu wako.
Because you'll be walking with your God. Hallelujah.
Haleluya.
2023, Yahweh is taking us to a great nation.
Mwaka 2023 Yahweh anatupeleka kwenye nafasi nyingine.
2023, Yahweh is taking us to the horizon.
Mwaka 2023 anatupeleka kwenye anga lingine.
2023, Yahweh is establishing us.
Mwaka 2023
God bless.
anatuimarisha mwaka 2023.
Hallelujah.
Haleluya. Mwaka 2023 ni mwaka wa mafanikio.
2023 is your year of success. Hallelujah.
Haleluya.
How many of you desire to succeed?
Wangapi wanatamani kufanikiwa?
May it be granted you this day.
Acha iwe kwako hivyo.
May it be granted you today.
Acha iwe kwako leo.
How many of you want to heal the sick?
Wangapi wanataka kuponya wagonjwa?
If you want to heal the sick, let me show you the sword.
Kama unataka kuponya wagonjwa, acha nyosha mkono wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. It is granted to you.
Haleluya. Inafanyika kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
If you want to walk under the peculiar anointing, show me your hand.
Kama unataka kutembea kwenye upako wa tofauti, nyosha mkono wako.
It is granted to you by obedience to his word.
Inapekewa kwako kwa kumtii sauti yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The voice on all occasions, at all two occasions,
Sauti kwenye namna zote mbili
has demanded your obedience.
imetaka utii wako.
You can shout hallelujah if you want,
Unaweza ukapiga kelele haleluya unavyotaka, lakini kama sio mtii,
but if you're not obedient, all these promises we tell you,
hizo ahadi zote kwenye Kumbukumbu 28 zitapita na wewe utakuwa unaangalia.
they'll pass by you. But if you be obedient,
Lakini ukiwa mtii,
wewe, he does not lie.
yeye hasemi uongo.
He does not lie.
Yeye hasemi uongo.
You can sit down.
Unaweza kuketi.
Let me conclude by telling you this.
Ngoja nihitimishe kwa kusema hivi.
He who does not lie, and if you obey his word, this is what is going to happen.
Yeye ambaye hasemi uongo na ulitii neno lake, hiki ndicho ambacho kinaenda kutokea.
When my people called by my name shall humble themselves, seek my face, I will heal their land.
Watu wangu watakaponiita kwa jina langu, nitaponya ardhi yao.
When my people, if you want God to heal your land, to heal your home, be obedient and walk according to his way.
Pale watu wangu, kama unataka Mungu aponye ardhi yako, kuiponya ardhi yako, kuwa mtii na tembea kwenye njia zake.
He is faithful to bring it to pass.
Yeye ni mwaminifu kuhakikisha inatokea.
He is the Lord, our healer.
Yeye ni Mungu mponyaji.
Psalms 103, he says, I am the Lord that healeth thee.
Anasema mimi ni Mungu nikuponyaye.
Listen, if you want to move the mountains, team up with Jesus.
Kama unataka kuondoa mlima, hebu ungana na Yesu, ungana na Yehova.
Team up with Jehovah. When you team up with Jehovah, what happens?
Ukiungana na Yehova, kuna kitu kinatokea.
What happens?
Nini kinatokea?
Can I show you what happens?
Na nikwambie nini kinatokea?
My brother, come over here.
Kaka yangu njoo.
Come over here. When you team up with Jesus, that come here.
Unapoungana na Yesu,
When you team up with Jesus, this is what happens.
unapoungana na Yesu, hiki ndicho kinachotokea.
Come on. Come on. When you team up with Jesus, Jesus is here and Father is here.
Unapoungana na Yesu, Yesu anakuwa hapa na Baba anakuwa hapo.
These two are one.
Hao wote ni moja.
When you team up with them, you walk with grace.
Unapoungana nao, unatembea na neema.
You don't have to worry about defense.
Huna haja ya kuogopa kujitetea.
You don't have to worry about who curses you.
Huna haja ya kuogopa lolote.
Whoever touches you touches the up of the Lord.
Na chochote atakapokugusa na mgusa.
Hey, hallelujah.
Haleluya.
Your secret, just walk.
Na Mungu huwa anasema
Atembea hivi. Kama wewe na Mungu wako, tembea na raha. Hallelujah.
haleluya, kwa sababu hakuna anayeweza kukugusa
Because nobody can touch you when you are in the Lord.
kama uko ndani ya Mungu.
And what will seal you in the Lord?
Na ukikaa katikati ya Mungu, chochote utakachokiona, vitu viwili.
What will seal you in the Lord? There are two things. First Joshua chapter 1 verse 18, 8.
Yoshua ya kwanza sura,
If thou shalt meditate upon my word day and night, thou shalt prosper.
wale ambao watakaa katika neno langu watafanikiwa.
If you abide in my word and my word abide in you, whatever you ask, it shall be given thee.
So kama ukikaa kwenye neno langu, neno langu likakaa ndani yenu, lolote utakaloomba litakuwa kwenu.
In the beginning was the Word. In the beginning was the Word.
Hapo mwanzo palikuwa na neno, na neno lilikuwa na Mungu,
The Word was with God. The God became the Word, the Word became God.
na neno likawa Mungu, na neno ni Mungu.
When you unite with the Word, you become the Word, and the Word becomes.
Kwa ukikaa kwenye neno, unakuwa neno na neno linakuwa wewe.
And you can say, great is he who is in me than the devil in the whole world.
Praise atukuzwe yeye aliye ndani yangu ambaye shetani hawezi kunishinda.
The secret is your obedience to his word.
Siri ni utii wako kwenye neno lake.
Without obedience, you'll fail.
Pasipo utii utashindwa.
I pray the Lord to give you the heart of obedience.
Ninaomba Bwana akupe moyo wa utii.
I pray the Lord to give you a spirit of obedience.
Ninaomba Bwana akupe roho ya utii katika jina lenye nguvu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Say amen.
Sema amina.
How many today say that I will walk with Jesus?
Wangapi wanasema leo nitatembea na Yesu?
If you walk with Jesus and you study his word, get on your feet and tell 7 people, I have decided to follow Jesus.
Kama utatembea na Yesu na utakaa kwenye neno lake, inuka kwa miguu yako na uambie watu saba kwamba nimeamua kumfuata Yesu.
Tell somebody, I have decided I'm following Jesus to the world.
Mwambie mtu nimeamua kwamba ninamfuata Yesu.
2023, I'm walking with Jesus.
Katika mwaka 2023 nitatembea na Yesu. Mwaka 2023 nitatembea na Yesu.
2023, I'm walking with Jesus.
Mwaka 2023
2023, I'm seeing what Jesus wants me to see.
nitatafuta kile ambacho Yesu anataka nitafute.
Hallelujah.
Haleluya.
Kwa mikono yako miwili kifuani, sema na mimi maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ni mwaka wa tofauti, ni mwaka wa urejesho, ni mwaka wa kuvuka, ni mwaka wa kuinuka, ni mwaka wa amani, ni mwaka wa afya. Wakati wengine wakisema ugawanyiki, najua kwako hakuna kisichowezekana. Ee Yesu, nipe kusimama